Hizi kazi za kulinda hizi. Siku hatilali, mchana hatulali.
Ah, bwana Afande. Vipi?
Safi bana, je?
Safi.
Ah, usinisogelee bwana wewe. Unaweza kana ukamvamiza hapa.
Hamna bwana.
Soga hapa, sogea pembeni bwana.
Ah, pale bwana mambo yako na wewe.
Kabla sija kugeuka.
Hamna bwana, usinigeuke. Sasa bwana Afande, mimi na swali moja kwako wewe. Nimesi kuuliza, sio bwana unapokaa peke yako kama hivi sio kupata na usingizi ukalala. Hivi bwana wewe kuhusu hawa mahouse girl hawa. Majina yako unakuta sasa hivi unaonaje matatizo yao hawa?
House girl kwa namna mmoja ama namna mwingine, house girl ni mtu mmoja mzuri sana.
Naam.
Na uzuri wa house girl unatoka pale unapokwenda kumlipa mshahara wake, unapohakikisha anarudi nyumbani kwake kwenda kusalimia ndugu, unapofanya anapokula vizuri. House girl si mbwa. Ukasema wakati wa kula ukamweka jikoni, alafu wewe ukae sebuleni una mtoto wako na watoto wako wewe unakula.
Nimekusoma.
Hebu tuangalie mahouse girl, kuna wengine wanakuwa wana roho nzuri, lakini kuna mahouse girl wengine ni wanyama zaidi ya wanyama. House girl ukimwona anafanya tukio la kupiga mtoto wa bosi wake, ananyanyasa mtoto wa bosi, ujue house girl kuna kitu kipo moyoni mwake. House girl mtengeneze awe kama ndugu. Hebu kwa mfano tunaona hivi. Hata huyu usifikirie tu kwa nini anampiga mtoto makofi? Kwa nini anamkanyaga mtoto, anamfanya vitu ambavyo tofauti? Lazima kuna kitu mzazi umeshindwa kukaa na house girl kumuhendo, sasa analipa kisasi. Kama jana ulimpiga, leo yeye lazima arudishe kwa mtoto wako.
Ndio, kwa sababu hakuwezi.
Mpende house girl kama unavyompenda mtoto wako binafsi.
Nimekusoma.
Namna hiyo.
Sasa vipi kuhusu mabosi hawa kwa mahouse girl wao na wenyewe? Maana yake nao sielewelewi na wenyewe mabosi hawa.
Yaani hapo ndio umenikumbusha uchungu hapo. Mabosi wanatesa sana mahouse girl. Imetoka juzi tu Arusha. Mama kapiga mtoto mpaka kafariki, dada wa watu Salome. Salome amefariki kwa sababu ya uzembe wa bosi. Kisa 50,000. 15,000. Tumuone Salome alivyonyanyasika. Hebu muone Salome.
Legeza nayo macho kama unazimia. Hela yangu iko wapi?
Hela
Mm.
ipo pale chini,
Ya nini?
chini
Ehe. Chini ya nini? Chini ya nini?
chini,
Mhm.
chini ya baa ya nani.
Ya nini?
Salome kanyanyasika sana Salome.
Sasa bwana Afande, ili kutokomeza hili swala hili, tufanyeje sasa?
Ili tutakomeza swali hili, mimi nachoomba serikali ianze kwa bosi wake Salome. Bosi wa Salome anyongwe. Yaani hapo hii ndio hesabu ndogo, anyongwe. Hapo maswali yako sitaki. Toka. Toka maswali yako.
Kwa hiyo maliza.
Nakwambia toka bwana wewe.
Basi bwana Afande.
Umenikumbusha Salome. Yaani nakasenya hapo naacha kwamba tutakuja kufa wengi hapa.